Wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba iwapo makombora yaliyotolewa na Marekani yatarushwa hadi ndani kabisa ya Urusi, Moscow italiona shambulio hilo kama si la Ukraine bali kutoka Marekani yenyewe. Taarifa kutoka Kremlin Jumatatu hii Novemba 18 mwaka 2024 imesema. Inaongeza kuwa Urusi na Putin wameweka wazi misimamo yao na kwamba uamuzi wa Marekani unaonyesha kiwango kipya cha ushiriki wa Washington katika mzozo huo. Taarifa hiyo zaidi ilisema ni dhahiri shahiri kwamba utawala wa BIDEN unaomaliza muda wake unakusudia kuchukua hatua za kuongeza mafuta kwenye moto na kuchochea kuongezeka zaidi kwa mvutano kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Marekani Joe BIDEN ametoa ruhusa kwa Ukraini kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani kuishambulia Urusi. Ofisa mmoja wa Marekani ameithibitishia CBS News kuhusu ruhusa hiyo ambayo ni mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani juu ya vita hivyo. Kwa miezi kadhaa sasa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akitaka vikwazo dhidi ya makombora hayo yanayojulikana kama ATACMS viondolewe ili kuiruhusu Kiev kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.